Mimi ninaitwa Padre Richard Paul Lasway ambaye nilizaliwa mwaka 1957 huko Mkuu Rombo, Moshi, na nilisoma huko shule ya msingi ya Mharu mwaka 1967 mpaka 73 nilipomaliza shule ya msingi pale. Na baada ya shule ya msingi mwaka 73, wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kwenda shule za private kwa wakati ule. Basi niliondoka nyumbani mwaka 74 mwezi wa 3 kwa ruhusa ya wazazi, nikaenda Mbeya. Kule nikaungana na ndugu mmoja anaitwa Kawishe, nikafanya biashara kwake ya kuuza nguo 74 hiyo mpaka 75 mwezi wa 6 biashara ile tulirudi nayo nyumbani Moshi kule Rombo tarehe 25 ya mwezi wa 6 wakati Msumbiji napata uhuru. Na nikafika kule nyumbani kwa sababu mwaka 73 74 kulikuwa na njaa. Baba alikuwa ameondoka nyumbani kwenda kulima Sanyajuu maeneo ya Karansi, na chakula kila alikileta nyumbani na sehemu ikabaki. Basi mimi nikaenda kuchukua kile chakula nikaleta tena nyumbani, na sehemu nikalia na nije nyumbani. Mwisho nikajikuta napenda ile ardhi, nikaenda nikalima hiyo 75 kwenda 76, nikalima, nikapanda, nikapalilia. 76 mwezi wa 5 niliondoka tena nyumbani hapo, nikaacha mzazi amalizie ile kazi, nikateremka Dar es Salaam. Hapo nilikuwa naishi mtaa wa Congo Street, lakini biashara nilikuwa nafanya hapo Kisutu mkabala na Moscow Street, hapo mtaa wa Libya. Wanafanya biashara kuuza sigara na vitu vingine vidogo vidogo hapo. Kazi niliyofanya kwa muda wa miezi mitatu tu minne hivi, na hatimaye kwa sababu ya operation vijiji vya ujamaa, siku tatu tulizunguka hapo na mwenzangu Christopher. Hatukuwa na namna nyingine, tukaona kamtaji tuliko nako kataisha, tukarudi nyumbani kule Rombo kijijini, tukabadilisha ile biashara kwa sababu biashara ya mjini kijijini haiendi. Tukabadilisha kufanya, tukauza nguo hizo kwenye masoko ya Rombo kule mpaka 77 mwezi wa pili. 77 mwezi wa pili kwenye tarehe za 16 hivi nilitoka nyumbani nikaenda Karatu. Wakati ule ndio ni tarafa tu. Nilipoenda Karatu nilienda kwa mjomba wangu, alikuwa mkuu wa kituo cha polisi Karatu, Inspector Joakim Abdalla ambaye sasa ni marehemu. Basi nikafika pale, nia ni kuangalia mazingira mapya ya kufanya biashara, lakini nilipofika pale baada ya siku tatu nne, nikakutana na ombi la kibarua cha kazi ya serikali idara ya kilimo. Kwa hiyo nilipoombwa nilienda nikaungana na pale ofisi ya kilimo, nikaanza kibarua kwenye section inayoitwa Meteorological Department, idara ya hali ya hewa. Nilipofanya kazi ile kidogo, nikaonekana ninastahili, nikaajiriwa serikalini, wakati huo wilaya ya Mbulu. Nilipoajiriwa kazi hiyo niliendelea nayo mpaka mwaka 1986. Nilikuwa nafanya shughuli mbalimbali. Mwezi wa 3 tarehe 21 basi niliandika barua rasmi binafsi nikaomba kuacha hiyo kazi kwa hiari, kwa sababu wakati kulikuwa na upunguzaji wa watu katika idara za kilimo za serikali, na nikaomba kuendelea na shughuli zangu binafsi. Wakati huo hapo parokiani Karatu nilisha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo maeneo ya mjini hapo mji wa Karatu, na wakati chini ya Father Dominic Rahi ambaye pia sasa ni marehemu kwenye parokia ambayo nilipo sasa Pagiti, na nikafanya kazi hiyo. Nilikuwa natangaza pale kanisani parokiani matangazo ya kawaida, na huku ninaendelea nafanya kualikwa kuzika marehemu watu wanaokufa kama katekista. Na mwisho nikaona jinsi tunavyotoa zile huduma wakati huo, nikaamua niweze kuingia seminari. Nikatamani kusoma. Baada ya kuhangaika maisha, chagua lazima nichague wito wa ndoa au wito wa upadre, lakini nikaona ndoa tunakimbilia vijana wengi, tena wakati mwingine sio rahisi rahisi, lakini nikachagua mimi njia hii ngumu. Elimu yangu ilikuwa darasa la 7 tu mpaka hapo, lakini hauwezi kuwa padre bila kupata elimu ya sekondari ambayo ndio inaweza kuniwezesha kwenda mbele na philosophy na kadhalika. Lakini nilipoomba wakati huo ni padre, nishakuwa na mabadiliko, nilipokaa pale mabadiliko yashatokea mapadre. Nilikuwa na Padre Rafael Barbaidu na baadaye Padre Vitalis Matde ndiye niliyemuomba rasmi kwa kwenda seminarini mwaka 89.
Kipindi hicho ukiwa na miaka mingapi?
Naanza form 1 nina miaka 33.
Ndio. Na nikurudishe nyuma kidogo, wakati unatoka Sanya kuja Dar es Salaam kufanya biashara, tayari ulikuwa ni Mkatoliki kwa maana kwamba umeshabatizwa, na mahudhurio yako ya kanisani yalikuwaje?
Nikapokelewa. Ndio. Nashukuru wazazi wangu kwa kweli, mimi ni mtoto wao wa kwanza. Walifunga ndoa 57 mwezi wa pili tarehe 27, na mimi nikazaliwa Novemba 9 57 hiyo, na nikabatizwa Disemba 9 57 hiyo hiyo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba niliendelea kulelewa maisha ya kiimani, na nilikuwa natamani sana misa zile za asubuhi za 12, darasa la pili la tatu nilikuwa nazienda sana, na nilikuwa darasa la tatu tayari ninatumikia altareni. Namkumbuka kaka yangu sasa ni Mhashamu Baba Askofu Robert Kimario, basi alikuwa anatoka upande mwingine, tunakutana kanisani, yeye ni mkubwa mimi mdogo, tukipeana nguo za zile za misa za utumikizi pale kanisani. Yeye alitangulia kwenda seminari.
Na wakati umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya biashara, ulikuwa bado ile imani unahudhuria kanisani kama ilivyokuwa wakati uko Sanya?
Naam, ndio.
Ndio, tuendelee.
Wakati nakuja Dar es Salaam
Ndio.
nilifika kufanya biashara, lengo ni kutafuta pesa niweze kujikimu maisha ya nyumbani binafsi pamoja kwa maendeleo mengine. Wazo la kwamba ninaweza kurudi tena kwenye maisha ya seminarini lilisha, kwa sababu nilipomaliza darasa la 7 nilifanya zile interview za taka niende moja kwa moja, na zenyewe sikufaulu wakati huo. Lakini nilipokuwa mjini, pamoja na kwamba nafanya biashara na kadhalika, lakini nilikuwa siachi. Jumapili nafanya kazi asubuhi, saa 8 tumefunga kazi, tunaenda kanisani, na ilikuwa huru tu, na baada ya pale ni mapumziko. Kwa hiyo imani yangu katika kusali, nilikuwa napenda sana Legio Maria. Kila mahali nilipopita nilikuwa sijifichi, naenda kujitambulisha na sali nao. Niliona Mama Maria alinisaidia pia katika kuweza kubeba wito huu wa kufikia mahali hapa nilipo.
Sasa wakati umeonyesha nia, baada uligunduaje kwamba sasa nina wito wa kwenda upadri na sio ndoa?
Mimi nilijitafiti mwenyewe wakati nilijitafiti mwenyewe Katika maisha, nikitazama maisha ya mapadre na maisha ya waumini katika huduma, nikiwatazama katekista na watu wanavyohangaika, nikasema kama ninakwenda kuzika ibada za maziko, nikaona ni umati ni mkubwa, ni siku nyingine niliweza kufanya maziko maeneo mawili parokiani, na wakati gari inanisubiri kwenda Kigangoni, nikaenda kufanya maziko mawili. Katika hali hii nilipata wazo la kusema kwamba watu wanahangaika, wachungaji ni wachache, ni vizuri nikachochea nikawa moja kwa moja padre kuliko ambaye ni katekista mkuu, kuliko kuendelea kubaki tu katika hali ya kawaida ambapo baadaye pengine mambo yanaweza yakawa si vingine. Kwa hiyo nikaamua kwenda seminari pasipo kujali umri ambao ni mkubwa na kwamba nitakutana na nani. Na nakumbuka wakati naomba kwenda seminarini, paroko wangu Padre Vitalis aliniambia kama seminarini, niliambia changamoto iliyokuwepo kwenye ile fomu ambazo nilikuwa natoa parokia, nilikuwa mhasibu wa parokia naangalia mambo ya parokia pale. Changamoto iliyokuwepo kwangu wakati ule ni kwenye ile fomu imeandikwa kwamba anayepaswa kujaza fomu hii na kuja seminarini hapa ni aliyemaliza darasa la 7 mwaka huu au miaka miwili iliyopita. Sasa nikajikuta mimi nina miaka 17 baada ya darasa la 7. Zile nafasi za kujaza na ni takwimu zile za shule ya msingi, nitoke Karatu kule niende nikajaze kule Rombo Mkuu Mharu. Nikajiona kwamba nikifika pale nakuta hata mwalimu mwenyewe hatanielewa, pengine amebadilika. Sasa nitakwama. Ilibidi nitafute namna ya kumuona rekta Gombera wa seminari, wakati huo alikuwa Padre Damasi Wema. Basi akajitokeza pale parokiani anasafiri kwenda Arusha, ikabidi nimueleze. Nilipomueleza ni kama alinipa, ilikuwa usiku, ni kama alinipa interview haraka haraka. Swali la kwanza lilikuwa wewe Laswai nakufahamu, ulikuwa mfanyakazi wa serikali, unapata mshahara na seminarini ambako sasa chakula ni ugali ule maharage na wakati mwingine si nani sana ni bondo inaitwa na wakati ule. Sasa nikamwambia mimi nimejipima akili yangu kaona kama wale walioko wanakula, mimi pia nitahimili. Sasa akaniambia swali la pili, akaniambia je, wewe ni mtu mzima, wale ni watoto, na kana sisi hatuna vyumba, wale ni watoto. Nikamwambia nitaishi kwa kufuata taratibu za seminari, wale wakikosea nitawasaidia, wale wakinisikia vizuri, wasiponisikia ninyi walezi mpo, kwa sababu sote tunalelewa. Basi swali la tatu kwa wakati ule, nchi yetu wakati ule kulikuwa na dhiki ya mambo fulani fulani, bidhaa na mambo gani, kila kitu kilikuwa kinapatikana mlango wa uani. Nikumbuka kwamba kulikuwa na hali ile ya vita ilikuwa imetokea na mambo mengine ya vikundi. Akaniambia seminari hakuna mlango wa uani. Nikaingia mlango, nikamwambia mimi napenda niingie mlango wa mbele ili kwamba manake kwa kufanya mtihani ili niweze kufikia malengo ambayo nafanya. Basi nikamwambia changamoto yangu ni kujaza hiyo fomu ya seminari hapo, nitafanyaje? Manake nisipokueleza baadaye itatupwa kwenye kikapu, alafu nitakuwa sijafikia lengo. Akaniambia basi wewe jaza ile sehemu inayokuhusu ya mbele, ile ya Kigangoni ijazwe na ya eneo la parokia ijazwe, ile ya shule ya msingi acha. Na kweli nilifuata utaratibu huo, basi nikajaza, nikaenda seminarini. Na yeye mwenyewe alipita Karatu akanichukua huo mwaka wa 90 mwezi wa pili, nikafanikiwa kwenda pamoja.
Sasa wakati umeingia seminari, hawa wanafunzi wenzio ambao kwako ilikuwa kama ni umewazidi umri, kwa gepu ya umri kati yako na wao ilikuwa kubwa. Sasa hawa walikuchukuliaje?
Ni kweli nilipofika kesho yake, kwa sababu nilifika usiku, Kesho yake asubuhi napoonekana assembly ni pale mstarini, na wengine wananifahamu walishangaa, na wengine wakasema mzee, labda huku umepotea njia. Ni maneno kidogo ya kuweza kukatisha tamaa, lakini kwangu mimi sikuona jambo la kukasirika wala la kufanya chochote. Niliendelea kupokea kanuni za seminarini na niliendelea kuchangamana na wenzangu bila shida. Sikuwa naona kule kuwa ni umri mkubwa kwamba sasa ni tofauti na hao wengine, niliona niko sawa na wao. Na namshukuru Mungu.
Kipindi hicho wewe ukiwa na miaka mingapi kabisa?
Ndio nasema hapo nilikuwa na miaka 33 wakati nimeenda hiyo mwaka 90. Na nakumbuka pale seminarini, kwa sababu seminari yetu ya Sanu ilikuwa ni form 1 mpaka diploma, na ndio wakuta form 6 pale wanaingia diploma ni naye mkumbuka sasa, ambaye amekuwa askofu hivi karibuni, askofu wa Geita Flavian Kasala, ndio alikuwa SCS wangu, yani kiranja mkuu pale seminarini, na ndio Anton, na tulikuwa tunaenda tu tukiheshimiana na kuelekezana pale ninapohitaji msaada nilipewa, na kitu ambacho kilinitia moyo na kuona kwamba hakuna shida, nitafikia malengo, pamoja na kwamba katika kusoma kulikuwa na changamoto darasani, katika viwango na kadhalika. Sikukata tamaa, na hasa pale baada ya Padri Damasi aliingia pale rekta wa P aliyekuwepo pale, aliyepata pale Padri Paulo, na tukaja parokia Endasaki hapa nilipo sasa. Na wakati huo ni kweli kwamba viwango vya kufaulu vilikuwa vinapaswa kunyanyuliwa na nini. Basi mahali pengine nilikuwa naona inawezekana pengine ilionekana havitoshi, na hasa form 2 nakumbuka mara ya kwanza, lakini ni sikuka, wengine tulikuwa kama watu tano na mimi ni wa sita, lakini wengine walikuja, mimi niliendelea kubaki. Nikasema nitarudia, nikarudia, sikuona kwamba nimepoteza chochote. Niliona kwamba walau niweze kufikia viwango, kwa sababu nataka kuwa mtu kiongozi wa watu. Lazima uwe kiongozi ambaye anaweza kujua au kuona mambo mengine kwa ukaribu zaidi kuliko ilivyo kwa wakati huo.
Tungependa kujua labda kwa upande wa walimu wenyewe walikuwa wanakuchukuliaje na walikuwa unaishi nao vipi, wakati ukizingatia wewe tayari ulikuwa na umri sawa nao au kuna wengine umewazidi kidogo?
Ndio, kwa kweli walimu wote wengi walinipokea, nilikuwa naishi nao nawasikiliza tu, na baadhi wengi waliokuwa wananifundisha ni wadogo zangu, lakini nilikuwa napokea na kwa mwalimu kuna Usipenda nilimkuta pale na aliendelea kunifundisha. Mwalimu Silivini wa Rai ambaye sasa ni marehemu, walimu ambao wana umri kidogo, lakini nilifundisha vizuri. Kuna wengine ambao tayari wako Malipoti Bayo wanawakumbuka, walikuwa wananichukulia vizuri, na nilichofurahia au ninachoona kwenye swala lolote, ukifuata kanuni zile zinazotakiwa wala hutagombana na mtu. Namkumbuka tu mara moja mwalimu ambaye alikuwa shemasi wakati huo, lakini wa Paloti nadhani, Andrea Nungu, sasa naye ni marehemu, alikuwa zamu, alikuwa ananifundisha vizuri, lakini alikuwa zamu. Na mimi nilipokuwa shuleni muda wote, nafasi ya kutunza store ya chakula nilikuwa naitunza karibu muda wote. Sasa mara nyingine kengele na nikuta nimeenda watu wamekalishwa chini, na mimi nikaenda nikakaa tu mahali ambapo pengine kustahili. Ni kweli alipochukua fimbo, kumbe alishatuma fimbo, alipochukua fimbo alikuja akanichapa tu haraka haraka pasipo kuuliza chochote au kushauri chochote. Na baadaye fimbo zilikuja nikapewa fimbo tatu zile za kawaida.
Kweli iliniudhi kidogo, lakini sikukunja ngumi kwake wala nini, nikatafakari tu. Lakini kabla wiki haijaisha nikamtazama polepole ndani ya wiki hiyo, muda wa kati ya saa 4 na saa 5 anapita na redio yake anasikiliza kwa habari. Nikamfuata kama vile naomba ruhusa ya kutoka. Sasa nilipofika nikaenda nikamshukuru kwa adhabu ile, na baada ya kumshukuru nikamwambia, lakini ulivyoniadhibu haikuwa stahili, ungeniambia tu labda nikaa upande ule. Kweli nilikasirika, iliniumiza, lakini basi si namna ya kulea. Baadaye nafikiri alipokea kwa namna pia tofauti. Kwa kidato cha 5 aliweza kutoa mfano huo darasani kwamba katika maisha yetu uvumilivu na kuambiana ukweli kama ndugu Laswai ni vizuri. Nimempa adhabu lakini amekuja akashukuru na sasa anaendelea masomo, ni jambo zuri. Kwa hiyo sikujenga uhasama na yote, na ameendelea kuwa rafiki yangu kwa karibu mpaka nilipo toka pale shuleni kuelekea Ntungamo ambako nilisoma philosophy.
Hapo ilikuwa ni mwaka gani ulielekea Ntungamo?
Niliingia formation 99 kwenda 2000 na mwaka wa 2000 ndio mwezi wa 9 ndio tulienda Ntungamo.
Kipindi hicho na miaka mingapi?
2000 miaka 40 sasa hapo.
Ndio. Na ulipofika Ntungamo wali
Ndio. Manake 33 miaka. Nilipofika Ntungamo kwa kweli nilipokelewa, aliyetupokea stendi namkumbuka pia yeye ni padre sasa wa Singida, Gabriel Choda, ndio alikuwa diploma pale ni sanu, na aliniacha akaenda akaelekea masomoni. Aliposoma baadaye alikuja kule Ntungamo ndio alinipokea kaenda shuleni. Na kule shuleni gombera wetu mzee Monsignor Philbert Aikambe ndio alikuwa gombera wetu, na ndiishi vizuri pale na mapadri wengine. Namkumbuka Padri Narcis Katambe ambaye pia nimekaa naye vizuri, Mheshimiwa Vitus Mroso alinilea tu vizuri na tukaendelea pamoja na wengine, Father Philip Kreti ambaye sasa yuko Mwenge pale. Hao wote kwa kweli walinielekeza vizuri. Pale nilipokuwa na shida niliwaendea, na hakuna mahali ambapo walinikatalia, wala walinipa ushauri na ushirikiano mzuri kadiri ya umri na malezi na wenzangu nilikuwa nachangamana mpaka nimaliza mbili, basi nikafaulu kupeleka kuja Segerea. Nilikuwa Segerea ambapo niliingia hapo 2003 hiyo mwezi wa 9 mpaka 2006 ya 2007 tulipokuja kwenye uchungaji, na baadaye niliporudi shuleni 2007 hiyo kwenda 2008 nikafanikiwa 2008 Januari tarehe 25 nilipopewa daraja la ushemasi na Mwadhama Kardinali Paul Pengo
Sasa ukifananisha hizi seminari zote tatu, hii
ndio alinipa daraja hapo, na mwisho nikarudi
ya Ntungamo pamoja na hii ya Segerea, sehemu ipi ambayo ilikupa changamoto kidogo kuzoea mazingira pamoja na kuchangamana na wanafunzi na walimu?
Segerea.
Ndio, ilikuwaje?
Ntungamo mambo yalikwenda tu vizuri, sikuwa na changamoto kali sana. Maisha yalikwenda tu vizuri na ushirikiano mzuri tu kwa kusoma. Kama ni masomo, nadhani kwa mwaka wa kwanza nilifanya kurisiti masomo mawili, na mwaka wa pili niliendelea tu vizuri, mwaka nikamaliza. Ila Segerea tulipofika basi, wakati huo rector ni David Mbirik, alikuweko pale, walinipokea tu vizuri, nikaendelea kuishi nao vizuri na Father Na mapadri wengine ambao walikuwepo, tuliweza na Louis Malema Mwanampepo nichukulia namna pekee namna hiyo. Halo.
Tuna changamoto kidogo ya mtandao na kuwa kama sikupati vizuri, labda ungerudia wakati unaonana na mwadhama katika kupokea daraja takatifu la ushemasi, alikuchukuliaje kwa mara ya kwanza wakati anakuona?
Ndio. Kupewa daraja la ushemasi.
Ndio.
Wakati wa kupewa daraja la ushemasi, mwadhama alipokuja kupatia daraja, hakuna kitu cha pekee sana, kwa sababu nadhani hakujua historia yangu na tofauti yangu. Umbile langu kimwili ni umbile dogo tu, nilikuwa nalingana, nilikuwa naweza kuonekana pengine mdogo kuliko hata wale nilionao pengine. Kwa hiyo sikuweza kuchukua swali lolote, ila ni ule wajibu tu na taratibu ambao umefanyika kati ya gombera wa seminari alivyotuandalia na kutuandaa. Basi wakati ule tulikuwa na ambaye sasa ni Askofu Joseph Mlola, Padre Joseph Mlola, ongeza vizuri tu, tukaendelea vizuri.
Na kipindi hicho ulikuwa una miaka mingapi wakati unapokea daraja la ushemasi?
Wakati napokea daraja la ushemasi miaka sasa ni 51.
Na ilikuwa ni mwaka 2000 na
2008 nimepata ushemasi na upadre mwaka huo huo. Januari 25 ushemasi na mwezi wa 8 tarehe 15 Mbulu daraja la upadre. Na sisi mwaka wetu ndio darasa la mwisho liliofunga mashemasi kupewa shuleni. Tukabasi waliofuata nyuma yetu ndio wamekuwa wanapata ushemasi sasa kwenye majimbo yao.
ndio.
Ndio.
Na sasa kuna watu wengi wana wito wa upadri, lakini wanakuwa aidha wengine kwa matakwa yao au si kwa matakwa yao, wakuwa hawataki kufuata wito wao. Sasa hao watu wewe unawaambia nini?
Mimi kwa kadiri ya fikra na kuona kwangu watu wa namna hii, ningependa kuwashauri tu watu, kwanza unapojichagulia wito uwe wa upade, hata kama ni wa ndoa, uwe kwa kweli umetoka moyoni na umejipanga kweli kuishi hicho ambacho umekichagua. Ndio mafanikio ya yeyote yule. Kwa vijana wengi ambao ninawaona, wengine nasikitika, wanakwenda labda pengine kwa sababu wamesukumwa, wajaribu kuiweka kwa sala na kwa matendo kwamba kwa kweli hicho naweza kufanya ni kitu cha maana na cha msingi, ni hitaji la kanisa, ni hitaji la ulimwengu. Kwa hiyo wangelitulia tu katika kufuata taratibu zile za kimalezi kama vijana wanaotaka kutoa huduma kanisani na huduma ya kimungu ambayo ni huduma takatifu, huduma yenye ushirikiano, yenye uhusiano na watu na jamii na Mungu. Kwa hiyo ningependa kuwashauri tu kwamba wasikate tamaa. Unaweza ukaenda ukapata mawazo mengine, wasikimbilie sana mishahara, sijui kazi ya ajira pengine na kadhalika. Vitu vya namna hiyo vinaweza vikawa vinatokea. Wajipe moyo, waone kwamba kila kazi ina mafanikio. Unaweza kwenda hata wengine walioenda kwenye mishahara, hata sasa pengine hawakuwa waaminifu kazini. Ndio maana unakuta katika zoezi zima pengine lililopita hata la serikali sasa, unakuta baadhi yao pengine wamekumbwa katika vitu ambavyo si sahihi, vyeti feki labda na kutokuwa mwaminifu, unakuta na chochote. Mimi nadhani ukibaki tu kwenye nafasi yako, iwe maisha ya familia, iwe maisha ya kazini, iwe maisha ya kanisani, ubaki tu katika kanuni na uaminifu ule wa malengo, utafikia tu.
Sasa katika mchakato mzima ambao uliamua kwenda nao wa kuwa padri, katika hii safari yako, ni kipi ambacho unakikumbuka zaidi kwamba unasema kweli hiki mpaka leo kimeniachia kumbukumbu?
Ndio.
Ni tukio lipi katika hii safari nzima ya kutoka Rombo kuja Dar es Salaam, kurudi seminari mpaka sasa umefanikiwa kuwa padri?
Asante sana. Kwa kweli katika safari nzima yangu ya kuhangaika na kuamua Katika hali ngumu, kwanza kusoma seminari ni fedha. Seminari ndogo inahitaji fedha. Nilikuwa binafsi sina fedha, ilikuwa ni changamoto. Pale ambapo nilikosa hela ya kulipia, nilikuwa sina, siwezi, kama mtu mzima nilikuwa siwezi kuomba. Kwa hiyo nilikuwa namwendea rekta moja kwa moja wazi mapema, miezi miwili mitatu kabla, namwambia safari hii naomba nusu temu hii nibaki shuleni ili niweze kufidia sehemu ya ada ili nisidaiwe. Alikuwa ananiruhusu na nilienda. Na ninakumbuka wengi ambao walinishauri mpaka nimefikia mahali pa kumaliza hivi na kuwa padre. Nakumbuka baadhi ya watu na hata mama watu wazima tu walikuja, walikuwa washauri, wanasema wewe umeenda huko sasa hutafikia na kadhalika. Na hata wengine katika safari hii tu wanaweza kuwa ni walezi pia wa kiroho, lakini unajikuta wanashauri karibu na, lakini ukichukua ushauri binafsi ule unaujumlisha na pamoja na ule uliopewa pamoja na ulio ndani mwako na ujumlisha, basi unaweza kujikuta unaenda. Kwa hiyo nimejikuta kweli nimefika mahali na nilipoadhimisha sherehe zile za misa za shukrani, niliona hisia kwa kweli ya watu. Nakumbuka misa yangu ya kwanza nilipata upate tarehe 15 mwezi wa 8 2008, na misa yangu ya kwanza ya shukrani parokiani Karatu ilikuwa tarehe 20, na alikuwa mhubiri wangu Padre Melkiades Kameyo alihubiri tu vizuri kwamba kila jambo linaweza kufika mahali pake ni la kuigwa na mambo yaweze kwenda. Namshukuru sana kwa yale aliyoweza kuniasa kwa kuishi upadre na kuishi mengine. Lakini misa ya pili ilikuwa Kigangoni, ambacho ni kwa baba mlezi wangu Gaspar Asei pale Karatu Mawe, na aliyekuwa mhubiri wangu siku hiyo ni Padre George Dambali, sasa ni marehemu wa shirika la Pallottine. Na nilipokuwa nimempa CV yangu ili angalie, na akasema aweze kupata chochote cha kusema kutoka pale. Basi alikuja chumbani kwangu akagonga, akaniambia, Padre, samahani. Amba baba, bila samahani. Akasema naomba nitumie neno moja. Nikamwambia kama lipi baba? Akasema naomba nitumie neno machinga. Nikamwambia tena umepatia vizuri sana. Basi akatumia neno hilo kwenye mahubiri yale na mafundisho kwamba maisha yote unaweza kuwa umezunguka kote, lakini Mungu kama amelenga na akapanda kweli ndani ya moyo wako kile ambacho pengine unakipalilia, inaweza kutokea huyu amepitia umachinga huko Mbeya, Rombo huko Dar es Salaam na kadhalika, amefika Karatu, sasa hivi ameingia idara ya kazi kilimo, lakini amefikia kuamua kwenda shule pasipo kuogopa kuchelewa au umri. Lakini amefikia sasa, leo tunafurahia matunda haya. Ni swala la kupongeza sana. Namkumbuka sana baba huyu kwa mawaidha yake. Na kutoka pale kuna baadhi ya waandishi wa habari, namkumbuka mmoja anaitwa Guta, hiyo kunifuata akapenda kusema ataandika habari kwenye gazeti. Baadaye nadhani sikuona, nilimwambia nitanipatia nakala, lakini nadhani sikuiona. Kwa hivyo mpaka leo mahali fulani nilipofika, hata kwa wageni mahali fulani, napenda pamoja na majina yangu kabisa ambayo ni halali, lakini napenda kujiita Padre Machinga. Maana yake katika kuwa umachinga ni watu ambao wanaweza kuwa wamedharauliwa, lakini ukitoka ukaishi umachinga ukafanya shughuli zako vizuri, Mungu anakupa mlango na baraka. Ndio maisha yalivyo, hata ukafikia namna ya kupata kitu cha halali cha kutegemeza familia au maendeleo yako mengine. Kwa hiyo haya na mengine mengi kwa kweli yako ya kutosha. Napenda ni shukuru na niendelee kukumbuka fadhila za wote walionisaidia, wote walionielekeza, bila kumsahau kabisa kwanza pamoja na mapadri wote, lakini mwache baba askofu ambaye sasa ni askofu mkuu, Askofu Yuda Tadeo ndio alikuwa askofu wangu wa kwanza, nikianza na marehemu James Hando alikuwa ananipenda sana, wakati ananifuatilia ananituma, na hata baadaye basi Askofu Yuda Tadeus alinipa ndiye alinipeleka philosophy. Napenda ni shukuru sana, na hatimaye hata Askofu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Dodoma sasa, ambaye alinipa daraja la upadre na kunituma rasmi katika parokia ya Mexico ambako ndiko nilianzia utume wangu, na wengine wote walimu mbalimbali, ndugu zangu walinisaidia na washukuru sana, na wanaoendelea kunisaidia hata leo na kunielekeza.
Baba, sisi tunakushukuru sana na tunaahidi siku moja tutafunga safari kutoka hapa mpaka huko Babati. Labda kwa Watanzania na Wakatoliki kwa ujumla wangependa kujua hivi sasa unapatikana sehemu gani? Inawezekana mtu pia akahamasika kuja kwako hata kupata ushauri na mawaidha kadhaa ya kiroho ambayo yeye anaamini kwa namna moja ama nyingine yatamjenga.
Asante ndugu Dennis, nashukuru, nasema karibuni sana kupata fursa, karibuni kwa wakati wote, kwa njia ya mawasiliano, kwa njia ya kuonana. Mimi kwa sasa ninafanya kazi parokia ya Giting. Fika Babati unaelekea Katesh, kabla ya kufika Katesh unafika mahali panaitwa Endasak. Huu mji wa Endasak ukifika hapa mbele yake kidogo kuna sheli, unapita kulia kupanda juu kilomita 8 tu kutoka barabara lami unaingia parokiani kwangu ambao ni kati mbele ya mlima Hanang ambao unafahamika sana kihistoria pia. Napenda kusema karibuni, na kwa wote napenda niwaombe na niwahimize tuwe hasa katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha kiulimwengu chenye mtikisiko wa ugonjwa huu wa corona. Basi watu tujue tukimbilie, wengi wanakimbilia kweli kusali, lakini sala ni wakati wowote, hata wakati wa taabu na hata wakati wa raha, tuweze kusali, tuweze kutenda matendo mema kwa kila mmoja wetu, basi na kushauriana katika mema kwa kweli, katika hali ya uvumilivu. Napenda niko wazi kwa yeyote yule ambaye anapenda kushauri kile ambacho nachoweza kusema au kukishauri, basi niko tayari kwa yeyote yule. Naweza kusema karibuni sana kwa namna yote ile.